Mwalimu wa maisha yako, tena kiongozi wa njia yako. Yesu awe mwalimu wa maisha yako, tena awe kiongozi wa njia yako. Yote hayo hayawezekani pasipokuwa na Roho wa Mungu. Yote hayo hayawezekani pasipokuwa na Roho wa Mungu. Hakika ukiwa na Roho wa Mungu hautamrudisha Yesu msalabani. Hakika ukiwa na Roho wa Mungu hautamrudisha Yesu msalabani. Yesu awe mwalimu wa maisha yako, tena awe kiongozi wa njia yako. Yesu awe mwalimu wa maisha yako, tena awe kiongozi wa njia yako. Yote hayo hayawezekani pasipokuwa na Roho wa Mungu. Yote hayo hayawezekani pasipokuwa na Roho wa Mungu. Hakika ukiwa na Roho wa Mungu hautamrudisha Yesu msalabani, hautamrudisha Yesu msalabani.
Makofi hayatoshi kwa waimbaji wetu, tuongeze makofi na vigelegele. Woo! Tutulie tusikilize matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia na kwangu nimevaa tai. Amina. Nitaka mfurahi. Yesu asifiwe. Tunawashukuru studio na washirika wote kwa kufika. Ibada zetu leo ziko live. Amina. Kwa Kiswahili mbashara, sema mbashara. Ni wakati wa matangazo. Niombe unisikilize kwa makini tuweze kupata ratiba zetu za ibada pamoja na mipango mingine ya kanisa. Amen.
Kwanza kabisa nipende kutoa taarifa kwa wale ambao mlikuwa mfahamu kwamba tumepotelewa na mchungaji wetu anaitwa Mchungaji Sokoni pale mjini. Mazishi yamefanyika katikati ya wiki, naamini wengine yamkini taarifa hizi hamnazo. Ni mchungaji ambaye alikuwa karibu na sisi sana, amezifunga ndoa nyingi maeneo haya, nafikiri tunafahamu, si ndio? Kwa nafikiri taarifa iko hivyo kwa wale ambao hamkuwepo na hamkufahamu chochote, ni kwa ajili ya taarifa. Amen. Mama Flora kama yupo, kuna listi yako hapa, lakini pia Glad Linus na pia kuna Petro. Kwa kweli hakuandika ubini kwenye ile nani yake, na sisi tumeileta kama ilivyo Petro. Lakini pia kuna Cosmas Ruben pamoja na Leonia Huseni, lakini pia kuna Metusera Rudi. Niombe listi zenu zimeandaliwa, zipo, na kama hujasikia listi yako basi hatuna kumbukumbu yoyote, unaweza ukatukumbusha. Amen. Kweli leo ni tarehe 26 mwezi wa 10. Jumapili ijayo tuna sherehe kubwa hapa, hiyo sherehe ya uzinduzi wa misheni yetu au kanisa la mahali. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa sababu hiyo tunayo mambo mengi, tuna ratiba nyingi, kwa niombe tusikilizane kwa makini kama anavyosemaga Nyerere, tusikilizane kwa kwanza kabisa niombe kwanza fedha ya mlinzi. Leo ni tarehe 26. Nimekumbuka mama amesema hapa kwamba ni Jumapili ya mwisho, sio ya mwisho ya mwezi huu wa 10. Ijayo tutakuwa mwezi wa 11. Kwa niombe Ibra, niombe Peter upande wa wanaume kusanya shilingi 1000 moja. Alafu niombe Mama Ibra, yani wewe ni mtoto alafu mama yako. Mama Ibra niombe upite upande wa mama. Katibu akina mama naomba nisaidie. Wakati tunaendelea matangazo, pita kina mama kupe 1000 moja. Wasikwambie nimeshalipa, nimeshalipa. Nina majina huko kama 10 tu hivi. Sasa 10,000 utampa mlinzi jamani, eti? Lazima nimekuja nazo leo. Alafu hii fedha ikamate katibu, wanaona mwanalimasa kupe maelekezo iweze kuandikwa. Kwa niombe ndugu zanguni tujitahidi sana fedha ya mlinzi siku ya leo ili kusudi tuweze kukamilisha. Jumapili ijayo tuanze upya mwezi wa 11. Amen. Katibu niombe msaidie huyu mama mahali pa kuweza kuandika. Andika tu kwa daftari lako tutakopi. Lengo ni kujua nani kalipa shingapi ili tuweze kukumbuka. Yesu asifiwe. Wakati hilo zoezi linaendelea, niwafahamishe kwamba Jumapili ijayo ndio sherehe yenyewe ya uzinduzi wa misheni yetu. Tunao wageni wengi watafika maeneo haya kuanzia siku ya Jumamosi watakuwepo. Jumamosi hiyo tutakuwa na semina ya viongozi wote, parish nzima, mission nzima, idara zote. Wewe ni mwenyekiti wa waimbaji, wewe ni mwenyekiti wa kina mama, wewe ni mjumbe wa vijana, viongozi wote. Kutakuwa na semina kubwa hapa na waseminishaji watakuja. Amen. Watu wanapata semina halafu kesho yake uzinduzi wa mission unafanyika. Kwa niombe hilo kumbukeni, siku ya Jumamosi tutakuwa na semina hapa kanisani ndani ya jengo hili hili. Amina. Kwa kama kiongozi jipange na hilo, kumbuka hilo, usiweze kusahau. Lakini wakati wa uzinduzi, ile ni sherehe kama sherehe zingine, niwaombe tujipange kuwa na zawadi. Tutakuwa na watu wetu pale, tutawazawadia zawadi mbalimbali, ni sherehe. Amen. Kwa kuandaa hivi siku ile usio mgeni, wangesema siku ile ningekumbuka. Ile ni sherehe, kwa zawadi huwa zinakuwepo. Hata sisi kanisa tunaendelea kujipanga kama kanisa tufanye nini kwa ajili ya zawadi. Kwa hiyo kuna zawadi za mtu mmoja mmoja, endeni kujiandaa kwa ajili ya ndugu zetu ambao watakuwa ndo walengwa. Amina. Baada ya kusema hilo, pia ni Niwakumbushe au wamama, niwaombe lile zoezi lenu la kutambulisha vyombo vyenu mlivyonunua, mtatambulisha baada ya matangazo haya. Kwa mviandae, mweke karibu vile vyombo ambavyo mmefanya heshima kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katibu, naomba msaidie ndugu yetu hapa na mzigo aweze kuandikwa. Ananikumbusha kabisa kwamba kila mshirika anadaiwa mchele kilo moja moja. Kama huna kilo moja shilingi elfu ngapi? 2000. Ile ni kwa ajili ya chakula chetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tukichelewa kutoa, maana yake tunajikosti sisi wenyewe. Saizi na kilo kama 13 au 14 hivi. Haziwatoshi ninyi wote watu 300. Ibrahimu, kwa kweli unanishangaza. Kuna fedha huku, mimi sina muda wa kuandika. Ibrahimu, kaketi pale, wakufuate pale waandike. Mimi niendelee na matangazo. Tunaokoa muda kulingana na Bwana Yesu asifiwe. Niombe kutangaza kwamba siku ya kesho Ijumatatu. Nimesema Jumapili tuna uzinduzi wa mission, kwa hiyo mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Aha. Mzee Enoki, naomba utusaidie. Hii fedha ni mchango wa Jumapili iliyopita. Mambo ni mengi. Kama uliahidi mchango Jumapili iliyopita, mpatie Mzee Enoki, atajaza jina lako kwamba umelipa. Usiachanganye mafaili, baadaye utatuona sisi hatuna maana kwako. Enoki anapokea mchango wa Jumapili iliyopita kwa ajili ya maandalizi haya haya, lakini Ibrahimu hapa anapokea michango ya michele pamoja na 1000 moja. Mama Ibra kule anapokea 1000 moja kwa ajili ya mlinzi. Kwa niombe tujitahidi kwa hayo. Tuna mambo mengi mengi mengi. Tujitahidi kukomboa muda na twende nayo yote kwa wakati. Amina. Mimi natangaza tu hapa, sipokee mchango wote. Naomba nitangaze kwamba siku ya kesho kanisa lote, kina baba, kina mama, vijana na mabinti, tunakuja hapa kanisani kwa maana ya kujitolea. Zipo kazi nyingi zitakazofanyika hapa. Wengine watakuwa wanafunga masingi bodi, wengine watakuwa wanapiga rangi majengo, wengine watakuwa wanasafisha hilo jengo letu. Ibada yetu ile ya uzinduzi wa mission itafanyikia ndani kwenye jengo jipya. Upo hapo? Ibada ile ya uzinduzi wa mission itafanyikia ndani ya jengo jipya. Sasa lile jengo mle kuna matuta, kuna nyasi, kuna vipande vya matofali vimekaa bila mpangilio. Kwa lazima washirika tuje hayo yote tuyaweke vizuri mapema, tuandae mazingira. Jamani, nimeeleweka hapo? Kwa niwaombe washirika wote siku ya kesho tuje asubuhi mapema. Vifaa ni jembe kwa ajili ya kurekebisha ile matuta, lakini unaweza ukaja na koleo, labda kuna uchafu utakuwemo mle kwa ajili ya kuzoa na kutupa nje, labda pia hata ndoo yawezekana kubeba maji kumwagia ule ukumbi uweze kuwa katika hali nzuri. Kwa niombe hali kwa namna hiyo kwa ajili ya maandalizi ya eneo letu. Siwezi kusema kesho tutafunga turubai, hapana. Turubai zitafungwa siku ya Jumamosi, ila kesho ni kuandaa ukumbi ukae katika mazingira mazuri. Mission nzima tutakutana humo na wageni kutoka maeneo mbalimbali, wakuu wa madhehebu hapa kijijini, viongozi wa chama na serikali na waalikwa wengine wote. Tunaliamini hilo jengo letu, zaidi ya watu 1000 tutaenea. Amen. Kwa hiyo nimekuonyesha sura kwamba tutafanyia ibada wapi, kwa maandalizi yote yaanze kulenga hilo eneo. Amen. Lakini sambamba na hilo tangazo pia niombe maturubai pamoja na viti vya kukalia wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali. Yesu asifiwe. Ninajua kabisa kila mmoja hapa ana kiti. Nikuombe kiti cha plastiki, kama unavyo vitatu, una viti viwili, una viti vinne, utusaidie, tutaweka kumbukumbu baadaye tutavikusanya. Hatuchukui leo, tunaweza tukachukua siku ya Jumamosi kwa maana ya kukalia siku ya Jumapili. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa tu ni kwa kuwa Ibrahimu bado ana mambo mengi, niombe Yeremia. Yeremia, hapa tuna zoezi la kukusanya maturubai na viti.
Sasa tufahamu nani ana turubai ngapi, ili kupitia ile ramani ya uandishi tutafuatilia kwamba John alisema mawili, Ibrahim alisema matatu, tunayafuata halafu tunakuja kufunga siku ya Jumamosi. Nani ana turubai? Yanafungwa Jumamosi, Jumapili anamaliza kazi, halafu inarudi. Na najua kabisa hakuna anayepiga mpunga saa hizi. Mimi niko mbugani, yako nyumbani. Nani ana turubai? Amos andika pale Aunt Rosie, lakini pia andika pale Mrs. nani? Giles. Aunt Rosie mangapi? Mawili. Giles mawili. Nani mwingine ana turubai? Kwa Mzee Amos, kwa Mzee Amos Nkwabi lipo moja. Nani mwingine ana turubai? Kwa Lucas Filipo yapo mangapi? Matano. Yapo mawili. Maturubai nani mwingine? Hapa Mama Manyanya. Mama Manyanya, umeshamwandika Amos? Mama Manyanya anayo mangapi hapo? Analo moja. Nimeona mkono kule. Mama Jeremia, andika Mama Jeremia analo moja. Niliona mkono pale ulinyoshwa afu ukarudi. Kuna mkono ulinyoshwa pale. Haya, imepita hiyo, tumechelewa. Nani mwingine ana turubai? Kanisa zima tuna maturubai 6 tu. Andika mama nani hapo? Mama Devi, kwa jina maarufu Mama Gloria. Turubai ngapi? Moja. Nani mwingine ana turubai? Tunakwenda chapu. Wasitushangae kule Tanga. Yaani wanadaiana maturubai kanisani. Hii iko YouTube hii. Andika mama nani hapo? Ulishamuona na wewe. Turubai ngapi mama hapo? Moja. Nani mwingine ana turubai? Turubai. Maturubai hayapo. Maturubai. Hilo unalowaza kusema ndio hilo turubai tunaitaka. Nani analo turubai? Wakati huo mzee Manyanya unaendelea kuwaza kuhusu kuwapigia simu kina Nduru na kina nani wanao maturubai makubwa wanaoanikia mpunga mashineni watusaidie. Nani ana turubai mwingine? Yameisha. Jeremia amefika mangapi? Sawa. Kuna mwingine ana turubai? Yameisha. Amina. Kuna mwingine? Ala, niko kasi amesaulika. Yako 12. 13. Haya, kamati itaendelea kuongezea. Mimi nilikuwa naanzisha msingi. Itaendelea kujenga. Viti, kiti cha plastiki unacho cha mbao, andika Mama Azaria. Hapo juu andika viti. Mama Azaria, viti vingapi? Vitano, vitatu. Vitatu. Mama Azaria viti vitatu. Ehe, Christina Saidi kiti kimoja. Christina Saidi kiti kimoja. Hapo yeah, nimesahau. Mama yako amesafiri kweli. Hatumuoni siku hizi. Nakufahamu kwa sura. Mama nani na dogo nani unaitwa nani? Ah, huko mbali, atakufuata hapo. Viti vingapi? Viwili. Mwingine? Huyo dogo anakaa pale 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 pale. Pia tuka mchungaji pale mbele mbele tu hapo. Nimesahau kidogo. Nani mwingine ana kiti? Andika mzee Manyanya viti vitatu. Ila usisahau hapo kuna viti kwa huyo dogo hapo. Viwili. Mzee Manyanya akasema vitatu. Lucas Filipo akasema vitatu. Aise, huyu mtoto wa fundi, fundi tu hapo, fundi ujenzi chini chini hapo. Andika tu fundi ujenzi. Nimesahau kidogo. Mama yake ishasafiri, tumesahau na majina. Mama Nasibu, unaona? Yaani mkisafiri tunasahau kichwani. Mama Nasibu. Lucas Filipo amesema vitu vitatu. Mama Nasibu viwili. Mzee Manyanya umeshaandika? Lucas Filipo umeandika viti vitatu. Ehe, chapu na haraka. James MCB na viti vingapi? Viti viwili. Alafu nimeona mkono mwingine kule. Nani mwingine viti? Vileteni viti akalie Yesu jamani kanisani Jumapili ijayo. Tuna wageni wengi. Yesu asifiwe. Hivi diwani utamweka kwenye mlanda? Eti inawezekana? Askofu akae kwenye mlanda? Mama Daudi vitatu. Mama Daudi. Umetumia lile jina la mtoto yule. Mama Daudi vitatu. Nani mwingine? Viti, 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 viti. Kule mwisho, giza giza kule. Atakuwa nani yule kweli? Hebu niambieni nani mama nani hapo? Amosi. Amosi, kuna viti kule? Kuna viti kwenye kona kule, kwenye ushungi kule. Alhamdulillah. Kule pembeni kule. Sema tugiza. Lolina. Ehe, mwingine viti nani hapo? Magese, ina maana unakaaga chini. Na tuchelewesha muda. Hii ni ibada. Magese, tunataka viti. Viti vingapi? Utaleta tu. Haya. Jamani, viti nani mwingine viti? Viti ni muhimu, viti tunataka viti vingi kama 50 hivi. Andika mama nani hapo? Jeremia andika. Andika mama Beauty. Viti vingapi hapo? Viwili. Nani mwingine viti? Vile vya miti, vya mbao, vya nini, lengo ni kukaa. Ehe, mama Ibra andika viti viwili hapo. Wageni ni wengi. Sisi tunakalia milanda, wageni wanakalia viti vya plastiki. Yesu asifiwe. Na bado Yesu anaitwa ni Bwana. Amina. Wewe ukikalia mlanda mgeni kwenye kiti, bado Yesu anaitwa nani? Andika hapo, nani mwingine kiti? Hivi tumefika 50 hapo. Ui. Yawekeni ndani mwenu sasa. Panya wayakalie. Nani mwingine mwenye kiti? Simu, ulikuwa umechelewa. Panya wangefanya kazi. Andika simu. Viti vingapi? Viti viwili. Nani mwingine? Yaani Jumapili vitakuwa nyumbani. Hakuna anayekalia. Si bado vikalie huko alafu vinarudi. Kuna mwingine kiti? Pale Jeremia kuna kiti kule. I say kule itakuwa mama nani hapo? Itakuwa mama Joseph nini huko? Mama Shemas Joseph. Kuna mwingine kiti huko? Hamjaanzisha miji nyie huko? Haya, wananunuaga wazee tu viti. Kule mama Joseph Shemas. Kama nitakuwa sijaangalia vibaya. Kuna mwingine tumemsahau kiti, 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 kiti. Amina. Niombe kamati ya viti, mtaendelea kukusanya viti pamoja na kuzungumza na wenye makanisa huko, watuongezee miranda haitoshi. Muongee na watu wa Kalivari, muongee na watu wa Galilaya na wapi na wapi, hata huko CDA Sabato watatuwazima tuwe na viti vingi vya kujaa hilo kanisa na watu waweze kukaa kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapo wakati wanaendelea kuendelea kuandika, mimi niendelee na matangazo mengine. Leo tuna changizo la gari. Mchungaji Samson wa Mtisi. Tumepewa ofa siku nyingi, wakachanga kwingine, sisi tukawa na mambo mengi, tukawa na mambo mengi. Sasa umefika wakati wakasema na sisi tujitahidi hili zoezi tuweze kulikamilisha leo ili kusudi waweze kuwakilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Changizo la mchele kilo 1 kila mshirika. Niombe Zakayo. Zakayo Boniface upo? Naomba uendelee na hilo zoezi. Pita nyumba hadi nyingine. Huyu ndugu anatusaidia sana kukusanya mchele. Tunashangaa tu mchele unakuja kupitia Zakayo. Zakayo anawakumbusha, maana ninyi mmesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Huu mchele ni chakula chetu sisi wenyewe washirika wa hapa, tutakachokula siku ya uzinduzi. Nje ya hapo watakula wageni, sisi tunawaacha wanakula peke yao, tunarudi wapi? Nyumbani. Hivi itapendeza kweli hiyo? Kama huna mchele kilo moja ni shilingi elfu ngapi? 2000. Na ukitoa kilo moja hiyo umemaliza mambo yote. Hiyo kilo moja itajiunga mafuta, itanunua nyanya na mambo mengine unayoyafahamu. Yesu asifiwe. Kwa niombe tujitahidi, tumebaki na siku chache. Kikawaida Ijumaa vifaa hivi viwe vilishakaa store vinasubiri upishi. Amen. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Jamani, neno mshirika ni binadamu yoyote aliyeokoka kwenye hili kanisa akabatizwa kwa maji mengi, haijalishi kwao anaishi kwao na wako zaidi ya watu 10, wote hao ni washirika. Hivi si wao wanashiriki meza ya Bwana? Ndio maana neno mshirika. Kwa kama huo unashiriki meza ya Bwana, wewe ni mshirika hata kama uko kwa baba. Kuna wengine anaoa anakaa miaka 8 wapi? Nyumbani. Kwa hiyo usiegemee kilo moja ya mzee aliyoitoa kwamba hiyo wewe na mke wako pamoja na mama yako na mke wake na wadogo zako hiyo hiyo. Hebu tushtukeni. Nashukuru mama kwa ufafanuzi huo. Mshirika ni wewe uliyebatizwa, wewe ni mshirika wa dini hii. Hata kama unakaa nyumbani kwenu kwa baba na mama, wewe ni mshirika. Yesu asifiwe. Amen. Amina wa ndugu. Nitoe mfano gani ili ieleweke? Nina maana hii. Yaani kama hivi hivi mwenyekiti alivyosimama akatoa ili wazo, maana yake kijana wake lazima atoe kilo moja nini? Wakati huo huo huyu kijana ana mke wake lazima atoe kilo ya nini? Maana ni mshirika. Wote hao wao wanashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo akitoa mama, si kwamba amemaliza kwamba familia yake yote wataishi kwa kilo moja hiyo familia nzima. Yesu asifiwe. Kwa mshirika ni kila mshirika. Hata kama ni binti bado unasoma shule, ila tu ukaenda kubatizwa, wewe unahesabika ni mshirika wa kanisa hili na tulishaandika jina lako. Amina. Ila huko kwa baba yako wewe ni mshirika. Yesu asifiwe. Kwa niombe Zakayo, unapenda usaidiane na nani ili jukumu la kupita pita huko kukusanya mchele? Bwana Yesu asifiwe. Anichomekea nichague tu mimi, nitaweza kweli? Tuchague kina baba tu na kina mama. Kina baba tu ndio wanaweza kuendesha basikeli wakapita pita haraka haraka. Zakayo tumtaje nani? Msaidiane. James Bina. Mwingine mke wa tatu sio mbaya. James Bina alafu na nani? Kuna mwingine watatu, mwe watatu angalau. Ukipita huku, baba, mchele na mimi nao. Chukua mchele unakuja store. Na mwingine anasikia kumsaidia Zakayo ili jukumu. Yaani wiki tungechangamka kanisa zima, yaani huu ugeni ni wa kwetu wote, wala sio wa katibu na wala sio wa mchungaji. Huu ugeni ni wa dini hii. Kwa hiyo tukizubazuba mambo yakiharibika, usianze katibu hapa hawakuona, hawakuangalia. Nani aone? Tunaona sisi wote. Wapi tunafeli tupangalie mapema. Ehe. Nakusikia. Sawa. Sasa hiyo utapeleka michango haiji sasa huku. Jamani, akikukuta Zakayo usianze nitapeleka. Zakayo tumemwamini. Hata hii michango iliyofika iliyo mingi kaileta nani? Ila kwa wewe ulikuwa hujaleta. Kwa niombe ukimwona Zakayo mtaani Ametumwa na kanisa alete michango hiyo ili tule sisi wenyewe. Amina. Pamoja na James Bina watakuwa wanapita pita huko na huko, kimuona mkabidhi mchango wako. Ukiwahi kuleta huko ofisini sio mbaya, wewe leta tu, ila unazidi kuchelewa. Nani mwingine watatu? Samuel nani? Samuel Msoma.
Na mimi mzee wangu nichagulie watu hapa.
Samuel Msoma.
Nimepata jumla ya viti 47 na hapa kwenye maturubai 15.
Tumuongezee na Devi. Kwa kweli Devi wanajificha ficha sana. Hivi Devi yuko wapi? Ameinama eti? Devi. Devi anaongezeka, watakuwa wanne. Watakuwa wanatembea na kamfuko, dumbukiza kilo yako moja humo, huna kilo wape shilingi 2000, ila wakuandike jina, wewe ni nani, ili kutuje tujaze kwamba tayari umeshatoa mchele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kulikuwa na jambo jingine hapa, tulikuwa tunasema leo tufanye faraja kwa mzee Atanazi, lakini tumeahirisha kulingana na mambo ambayo yameingiliana. Tutakuwa na mikutano inaendelea hapo jirani tu. Sasa tukaona kumbe tutawataarifu wakati mwingine, ili jambo tumelisitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto, kutakuwa na maombi ya masaa 24 kuanzia siku ya Ijumaa. Wazazi wanaombwa kuwasaidia watoto hao shilingi 500 kila mtoto, pamoja na kikombe kimoja cha unga na mchele nusu. Wana maombi siku ya Ijumaa na Jumamosi. Hiyo ni taarifa wameleta. Wazee wataona namna ya kuendelea kuwasaidia, lakini wazazi linalowahusu ni kuwasaidia mchango ili waweze kufuturu. Yesu asifiwe. Tumesema Jumamosi vijana wote watakuwepo hapa kanisani kwa ajili ya kufunga maturubai kwenye jengo letu, kwa maana ya kuandaa eneo la ibada. Ila kesho ni washirika wote kuja kuweka mazingira yote vizuri kila eneo. Kesho washirika wote kuja kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya ugeni tulionao. Njoo na mawazo yako kulingana na hali unayoiona ya mazingira yetu. Ila Jumamosi vijana wote watakuja hapa kwa ajili ya kufunga maturubai tayari kwa ajili ya ibada kesho yake asubuhi. Ratiba za ibada ni kwamba siku ya Jumatano Bible study tunaendelea. Niombe Amos Jeremia tutaongoza ibada. Alafu siku ya Ijumaa kiongozi atakuwa Mama Ibra Maziku. Alafu neno la Mungu atakuwa Alimasi Tenga siku ya Ijumaa. Mgeni akifika mwenyeji anapona. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili sijaandaa kiongozi yoyote. Na mimi nimetulia kulingana na ugeni ni mkubwa, tunakusanyika kama misheni, wazee wataona utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wapi umesahau tulichokitangaza? Nikukumbushe kabla sijaondoka. Kipi cha muhimu tumeacha? Ndio. Aha, semina itaanza siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi. Ni ibada kama ibada zingine na tunamaliza jioni. Hasa hawa watoto wataona utaratibu wao, wataombea wapi. Mimi maana tukiwazuia kwamba sifanye maombi labda tunawapunguzia mwendo. Lakini ukweli ni kwamba semina tunafanyia kwenye jengo hili siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi, misheni nzima, viongozi ngazi zote. Kuna sehemu tena mmesahau nikumbushie? Ndio. Nashukuru kwa mawazo. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa mawazo yako, hilo meza wamesikia, watakaa nalo. Kama kutakuwa na kuahirisha zoezi lao la maombi, litaahirishwa kwa ajili ya hii semina ya viongozi itakayofanyika maeneo haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya matangazo haya, nafikiri sina nyongeza iliyosahaulika, tutakumbushana. Lakini wakusanya viti, Mzee Manyanya alinipa majina yao, na yeye akasema Samuel Msoma, akasema Samson Maziku, James Manyanya, halafu mjomba wake na Magese. Aha, alafu akasema Zakayo Boniface. Sasa Zakayo anakusanya mchele, sijajua kama atafaulu, lakini mtaona huko kama inawezekana itawezekana. Huyu ni Mzee Manyanya, niletea majina anayoyaona yatamsaidia kukusanya viti. Yesu asifiwe. Tuna viti vimepatikana viti 47, maturubai 15. Hao yakusanywe ili Jumamosi yafike sehemu husika. Zile kamati zote tulizisoma Jumapili iliyopita, kila mmoja anajua anahusika na kipi, kwa hiyo hakuna kitakachofeli, kila mmoja anafahamu wajibu wake. Yesu asifiwe. Niombe vijana tu msipungue mazingira haya kanisani muda wote, kila siku tuna majukumu yanaendelea. Hata mimi naongea, juzi tulikuwa na kazi, hatujafanya kazi zetu. Jana tumeshinda na kazi, hatujafanya kazi zetu. Kwa hiyo maana tuzungukia maeneo haya inaturahisishia kusaidizana majukumu. Majukumu ni mengi, kazi ni nyingi, zingine zinazaliwa ghafla na zinaanza kufanyika kwa ajili ya kujiandaa na hiyo sherehe yetu. Amina. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Aha. Sawa. Sisi tulipendekeza hivyo kwa sababu ya kuona kwamba akifungwa pengine muda mrefu, akikaa siku nyingi humo, labda inaweza ikatokea labda upepo na nini na vitu vingine, lakini hilo inawezekana. Maturubai tukafunga Ijumaa yakaendelea kuwepo na Jumapili ibada zikaendelea, kwa maana ya viongozi Ijumamosi wapate muda wa kufanya semina. Ijapokuwa kanisa na viongozi wachache, ila washirika ni wengi kuliko viongozi. Kwa hiyo semina zingeendelea za viongozi, lakini wale wengine wanaosalia wangefunga maturubai. Au tufanye tu Ijumaa hiyo, sio mbaya. Siku ya Ijumaa tufunge maturubai asubuhi. Bagosha muli wanaginehe. Sawa. Yesu asifiwe. Kuna kitu mzee ananikumbusha, kumbe kilitangazwa Ijumaa, mimi sikuwepo siku hiyo. Kuna kitu kilitangazwa Ijumaa kwamba kuna maombi ya kanisa zima kuombea hili tukio iliyoko mbele. Amina jamani. Mbona mkunikumbusha? Kama mlitangaziwa maombi siku ya Ijumaa kwamba kutokana na maombi Ijumaa ijayo. Tuko tunapanga mipango hapa, mmetulia. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ijumaa kuna maombi kanisa zima kwa ajili ya kuombea hii sherehe yetu. Kwa hiyo tukiweka ujenzi wa maturubai na vitu vingine tutakuwa tume. Kwa hiyo niombe tu hiyo Jumamosi. Wasiohusika na ile semina ni wengi kuliko wanaohusika. Tutamuomba, na ni kama nilikukumbusha asubuhi kwamba zungumza na vijana kutoka matawini kote kule wapate taarifa ili waungane na vijana wa wapi? Wa hapa waweze kufunga maturubai. Amina. Itakuwa imeeleweka hapo. Tuliko sahau tutakumbushana baadaye. Katibu wa ujenzi, labda una neno lolote? Katibu wa ujenzi, kama una neno lolote. Katibu alisema ana jambo fupi kwa ufupi ili kusudi na yeye azungumze kidogo. Yamkini tukasalia kwenye jengo limeshapauliwa sasa hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama katibu alivyosema, mimi ni katibu wa ujenzi.
Leo ni Jumapili ya pili, si ndivyo tulivyokubaliana? Baadhi ya hela hizi hapa, kabla hisi ni uongo. Kwa hiyo imebakia wewe ambaye bado hatuna taarifa yoyote wala lolote, si ndivyo? Kwa kama tulivyokubaliana, wiki ijayo na wiki nyingine zinazoendelea tutatangaza, si? Tutatangaza yupi ni nani aliyetoa na ambaye hajatoa. Ndio kanisa. Labda tu nipende kuuliza kanisa, mtu aliyeahidi 300,000 akatoa 290,000 na mtu aliyeahidi shilingi 2,000 lakini hajatoa, wewe unaweza kuanza kumdai nani? Timama mtendaji. Kuna watu waliahidi zaidi ya 300,000 lakini amejitahidi, ametoa, amebakiza 20,000, 30,000, 50,000. Kuna mtu aliyeahidi hadi 1,000 lakini hiyo 1,000 hatujaiona. Wewe ungekuwa ndo mdai, unaweza kuanza kumdai nani? Kwa hiyo kanisa, nimependa niwakumbushe hivyo kwamba leo Jumapili ndiyo ya mwisho. Ile nyingine kama tunavyopatana hivi tutakuja mambo hadharani. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumesikia jamani habari ya ujenzi. Hiyo nafikiri imeeleweka. Tuko live. Nakumbushwa ukihitaji mambo haya kwenye simu yako baada ya ibada, ingia tu utayaona. Lakini pia kwa yeyote atakayehitaji kupata kumbukumbu ya ibada hii ya tarehe hii, ataona studio. Ukiwa na flash yako wanakuwekea kwenye flash, utakuwa unaangalia nyumbani ibada hii milele na milele yako. Yesu asifiwe sana. Labda mchungaji nimkaribishe, au pengine atakuwa na muda wake baadaye atazungumza naye alionayo. Au mzee baadaye. Sawa, karibu kiongozi.
Jamani, makofi kwa matangazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Shemasi anitolee hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilikuwa ni kipindi cha matangazo. Kila mtu ashike. Kwa kweli wiki hili nishikapata ili mambo yawe mazuri. Kila mtu ajitoe ili mambo yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha sadaka. Twende tukatoe sadaka. Takaribisha uamsho. Karibuni kwa wimbo mmoja huku tukitoa matoleo.